Ushaikula shark?
Oh my God.
Concept.
Yaani hiyo shark yote umepika shark balls. Hmm? Mi nilikuwa nafikiri atakata hivi hata apike yani nyama kubwa ya shark ingine. Yaani shark una sijafurahia hapo, lakini nimefurahia kitu moja. Nawaambianga hakuna kitu mzuri kama competition. Unaona vile saa hii kuna huyu nimekutana na video yake na kuna mwingine pia anapikanga vitu za kiPDG PDG hapo IG. Competition ni mzuri because hizi content za kupika kuna content creators wengi wameingia, yani tunapikiwa vitu tofauti tofauti, watu wanajitahidi, watu wanaenda extent zingine hatari hatari. Niliona mwingine hadi ameleta ng'ombe mzima unanipata, akaipika mm. Hii ya shark naye imeni surprise na ai, hata mimi ningetamani ai, lakini nishaikula shark nikiwa Mombasa eh. Nilipitanga area fulani hapo sijui ukitoka ni ukitoka Nyali ama wapi, ukitoka ile Naivas ya Mombasa unaenda town. Kwanza kitu ilifanya ni juu hapo panauzwa shark. Nilipita hivi hiyo place nikasikia harufu ya ikusi. Haki ya nani? Hiyo place sijui inaitwaje. Alafu ilikuwanga mchana mchana. Alafu unajua sasa ile Mombasa kajua kamechoma hiyo harufu nakwambia nilisikia harufu ya ikusi ilinipiga hivi tu. Nikajua hapa panauzwa shark. Unajua shark ndo ile fish inanukanga kama ikusi vizuri. Mkisikianga ati ikusu nuka kama fish, haikuangi ati hizi fish hizi mnakulanga ati hizi zimechomwa na wamama hizi hapa mnauziwa so mbili. Shark ndo fish inanukanga kama ikusu, copyright. Shark tu imekaa hivi niliikulaga, lakini sikuikulaga vizuri vile vile inafaa. Hata sijui kama ni shark because pia watu wa Mombasa ni wakora, but hiyo si point yangu. Niliona video udem, mi naweza penda kukula shark nione ikikatwa hivyo. Hadi nimeona hiyo shark nikasema si wangeika kwa maji i swim swim. Enyewe kukuwa na pet kama shark inaweza kuwa fiti, but hiyo si point yangu. Point yangu ni competition ni mzuri. Siku hizi tuko na content different different content za kupika na ni because ya competition. Na nawaambia hiyo ndio kitu tumekosa kwa industry yetu ya mziki. Industry yetu ya Kenya inakufa ya mziki because hakuna competition. Wasanii ni masimp tu, unajua hawatakangi kwenda extra mile, unanipata? Kazi zao tu ni za kifedule fedule. Angalieni competition ile iko kwa food industry. Kitambo mlikuanga na ule anaitwa nani ule alikuanga msanii wa gospel, lakini hakuwa msanii mnoma, alikuwa anaitwa Holy Dave. Ni Holy Dave eh, hakuwa mnoma, lakini huyo hata Holy Dave mimi sikuwa naona kama anapika interesting, siko ubaya. Holy Dave hizo mavideo zake za kupika niliona tu Holy Dave watu walikuwa na mhype unaona, lakini hakuwa anapika ni vitu interesting, alikuwa anapika tu vitu za kawaida. Haya, mwingine ule alikuwa anapika vitu interesting kidogo, alijaribu ni ule Sue, unajua ule mdem huyo pia. Haya, ule mwingine ni ule wenyu wa nini, ule wa serikali anaitwa nani? Ombachi anapikanga interesting interesting, lakini sasa unaona yeye pia amekuwa tu mtu wa kifedule na vitu zake tu ni za kifedule. Ile competition sahii iko kwa ground, hao watu wanakam wanakuja kutoa hao watu wengine walikuanga comfortable because tumeshawazoea na waendangi extra mile, alafu wakakuja waka feel comfortable ile wanaona mafans ni watu wa ufedule because Ombachi angekuwa anaheshimu mafans, angekuwa anafanya vitu zingine, ni kiburi.
Unajua ni kiburi. Hata nilisikiaga story ingine huo msee nilikuwa naisoma huko kwa X kwa Nyakundi vile sijui ase. Yani alikuanga tu na kumbe huyu msee hakuanza ushebedu sahi. Nasikia hadi akichezanga huko rugby, akichezeanga Kenya alikuanga na ushebedu. Ni mtu tu wa ushebedu. Unajua anadanganyanga watu na hiyo kizungu. Unajua si ni sad sana watu wanaonanga mtu anaongea kizungu anaona hii huyu ni mtu wa maana, lakini tu ni mtu fala wa ufedule. But wale watu wanakuja wako kwa ground, wale wanaingia sahi kwa kupika ni hatari, wanaleta competition ingine mzuri, which hata watu wa kuadvertise hizi ma corporate unaona zitaendea hao watu wapya. Inamaanisha hata kina Ombachi itabidi wafanye vitu vitofauti, wasikuwe tu comfortable. Angalieni music industry ya Kenya, vitu tu zinajirudiaga. Kama saa hii tukiangalia kwa industry hakuna msanii mkubwa, hakuna msanii anatetemesha. Wasanii wako very very comfortable. Najua mi huambia wasanii wa Kenya bora apostiwe kwa hizi ma vlogs, akishapostiwa kwa vlogs itwe hizi ma show za club, avute mashada, kunywe pombe, akule jaba, ako sawa. Hiyo ndio inakuanga starehe ya wasanii wa Kenya. Hakuna msanii wa Kenya ati anakuanga na vision ile ya kupeleka mziki ya Kenya mbali, ya kuwa ati msanii mzito hakunaga. Nyashinski ni mnoma, lakini naambia Nyashinski kwanza ile pesa Sony walimpatia sijui ya nini, walimpatia pesa ya retirement tu mjamaa. Huyo jamaa akitoka Mayolo alikuwa ashajenga, ako na do yake. Huyo mse anakuanga tu mnoma hapa Kenya, akuangi na ile bidii. Nyashinski sana anataka tu kulea watoi wake, unanipata, aishi tu kibazu, ameridhika. So mi nashangaanga nikiongelea juu ya mziki watu na Nyashinski sijui bro, yeye ako fiti, ngoma zake ni poa, lakini ni msanii wa Nairobi. Msiwahi sahau hivyo, Nyashinski ni msanii wetu wa Nairobi. Huko nje tunaenda kupanga watu, hatuwezi peleka Nyashinski ati tunampanga huko, eh, huyu pia anaturepresent. Ah, watu watuambia nyinyi huyu ni nani? Wacheni mambo ya ajabu. Eh, unajua na niliwaambia albamu ya mwisho ya Nyashinski noma, na sidhani kama atatoa kama hiyo tena, ni ile aliandikia Sema Pesa, because Nyashinski aliandika hiyo album na feelings na uchungu, unaget, alichannel energy yake mob kwa hiyo album. Hakuna mimi kusema ukweli, ngoma ingine Nyashinski ashaitoa kali yoyote ile inaweza osha hiyo album. Unanipata ngoma yote hiyo album ya Nyashinski unaweza isikia mara 10 hadi unaiota, unaisikia tena, unaisikia tena, yani ushaisikia ngoma hadi unaifikiria tu, yani ndio hiyo album. Nyashinski hawezi top hiyo,